Were you surprised, disappointed by that?
I wasn't disappointed.
You weren't disappointed?
I devote?
Yes.
No, I wasn't.
Why?
So jana tumeona, tumewitness the first eviction night katika season hii, season 9 ya Big Brother Naija. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii page, jina langu naitwa Wagala and this is me talking to my screen. Tumekuwa na hizi episodes za me talking to my screen na tumekuwa tukizungumzia kinachoendelea kwenye Big Brother Naija just for the fans. And jana bwana, tumewitness the first eviction ya season 9 and I'm so pissed off. Sio kwa sababu ya Tami wametoka, lakini this whole process ya kuevict housemates this the season, it's not giving, it's not giving at all. Tumezoea kwamba sisi viewers, sisi fans ndo tunasema this has to go, lakini sasa hivi ni kama housemates ndo wanasema this has to go. Kwa hiyo sisi hatu evict, tunachofanya sisi tuna vote ili Big apate bottom 4, na wale bottom 4 sasa, the power lies kwenye housemates, nani atoke nani abaki. So hii naona itaenda kuleta a lot of dramas kwenye nyumba, that's for sure. Inaenda kuleta a lot of dramas. Kwanza jana tu tayari kulikuwa kuna pressure, unaona kabisa watu wanaanza kwamba kuona okay, game is on, kila mtu amechanganyikiwa. Imeleta ugomvi kati ya TJ na partner wake Ben, Beta, hii couple na duo ya Beta wamegombana jana just kwa sababu tunaona kwamba people are frustrated na wanaona kwamba so nikiwa bottom four naweza nikawapa hawa power ya kuniondoa na vitu kama hizo. Another thing ambayo nataka nizungumzie ni kuhusiana na custodian power, kwa sababu siku zote kwenye season zilizopita za BBNaija tumezoea kuona kwamba head of house ndo anakuwa the most powerful kwenye nyumba, lakini this season is like house nini, head of house yuko pale tu and just ku rule, kuongoza nyumba for the week, kuenjoy maybe condo, head of house condo. Kingine kipi? Me I don't see kwamba importance of head of house this season. Yani which is which? You can tell me in the comment section guys. Lakini naona kama custodian, hii issue ya custodians sijui bla bla, Big amechemsha kwa sababu hii custodians wana power ya kuevict, lakini kuna hii custodian box. Hii custodian box kwamba itakuja na maelekezo kila wiki. Je, itakuwa kila wiki na maelekezo ya kusave and replace au kuevict na vitu kama hivyo? Hatuelewi hata kutakuwa kuna nini. Na hisi there's a lot of heartbreaks zinakuja kwetu sisi fans kulingana na hii issue ya custodians na maelekezo ya custodian box. Kwa hiyo mimi hii issue ya custodian is not giving. Na jana hii imetaka kusababisha TJ na Ben wagombane. Unaona, kwa sababu kila mtu anataka kwamba okay, now I want to be a custodian. Na mi kitu ambacho nimesema, my opinion guys, TJ nimemwona kama ni mtu selfish. Kumbuka Beta last week walishinda immunity. TJ ni mtu selfish sana kwa sababu last week walishinda immunity. Kwenye immunity games, Big aliwapa games na wao wakashinda immunity for the week. Sasa jana anamlaumu mwenzie kwamba okay, haukutakiwa kufanya hivi, sijui mbona umefanya hivi. Ni kama anampa lawama mwenzake kwamba kwa nini wamekosa custodian. That's not how it's supposed to be. Alitakiwa tu amwambie okay, we tried. Watu wengine pia wanatakiwa washinde hivi vitu. Kwa okay, sisi tulipata immunity last week, this week imetokea tumeteleza. Haijalishi ni nani alikuwa na makosa katika ile game ya waliopewa jana kwa ajili ya custodian challenge, lakini ni kama ime shake urafiki wao na Ben alikuwa so pissed off na anaona kama this my partner, The way ambavyo tunaenda sio, kwa sababu wakawa anajaribu kutafuta solace kwa housemates wenzake kwamba mimi ni mbona nimejaribu, kwa nini ananilaumu mimi? Angeweza tu kuniambia okay, well done, tutajaribu siku nyingine. So tunataka tuone this week or today urafiki wao kama unaweza ukabond, lakini kuna nadhani ni Chizoba alienda kuzungumza na TJ akamwambia you have to go and say sorry to Ben kwa sababu hivi vitu vinatokea and haukutakiwa kumlaumu. So let's see today, I don't know kama wame make up, lakini let's see how things goes. Lakini issue nyingine ambayo nimeiona pia, Ebuka alishake tables pale kwenye live eviction show jana, akamwambia some housemates mko tu hapo ni kama mnarely kwa partners wenu na hamfanyi chochote, mnaachia kazi yote ya kufight to be in the house mikononi mwa your partner. So Ebuka bwana ni kama alikuwa ana give shade to Victoria, kwa sababu kati ya watu ambao yani ni kama wamejificha kwenye migongo ya partners wao ni Victoria. Yani Victoria is, yani she's just lucky kwa sababu tunampenda, she's good looking na nini, lakini apart from face card, kitu gani kingine analeta kwenye nyumba? Yani yupo tu pale, na I understand ni mpole, inawezekana ni personality yake, lakini nadhani jana baada ya Ebuka kusema vile kameanza kuchangamka kidogo, naona kana interact na watu and walikuwa na conversation na Sean, na Sean akawa anamwambia kwamba sitaki hatima yetu iwe mikononi mwa hawa watu, we have to do something, we have to form alliances. Tukiacha tu hatima yetu iwe mikononi mwa housemates tumekwisha, sababu housemates wanaweza kukuevict just based on chuki. Na that's what happened yesterday. Tami wamekuwa evicted just kwa sababu Damilola alikuwa na beef na some people ndani ya nyumba kulingana na issue ya kutokana na issue ya chakula. Nadhani kuna siku alikuwa anafukuza watu jikoni walikuwa wamejazana. So ni kama Damilola, Tami wamekuwa evicted kwa sababu ya mistake aliyofanya Damilola. Japokuwa alivyokuja stejini akasema kwamba niliwaomba msamaha wa watu, I guess kwamba msamaha wangu haukufika popote. So Tami, they have been evicted from the house. We wish all the best kwao, na najua watafanya vizuri kwenye ulimwengu wa entertainment huko nje. Na bwana, kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia ni housemates walivyokuwa wanaenda kucast their votes kwamba nani atoke kwenye nyumba. Wote walikuwa hawafikirii, akili yao ilikuwa haipo kwenye game. That's how I see it. Ni kama so the only couple ambao walikuwa wanafikiria game ni Double K, kwa sababu Double K wameingia kwenye kucast their votes na wakamtaja walitaja couple gani? Waliwataja Checkers, si ndio? Yeah, waliwataja Checkers. That's it. Waliwataja Checkers. So the only couple ambayo inaangalia game ni Double K, kwa sababu Double K waliwataja Checkers kwamba okay, walinaona Checkers kama competitors na wakaamua kusema kwamba Checkers they have to go out, lakini wengine walikuwa wanaangalia tu urafiki na vitu vingine kama hivyo. So guys, that's it. First eviction night na Tami is outside the house, na kuna pressure sana kwenye nyumba sasa hivi. To expect kuwa na ugomvi mwingi sana wiki hii, kwa sababu kila mtu ashaona okay, game is on, game is on, na tusipoangalia hapa tunaondoka. So that's it for today guys, and endelea kufuatilia another episodes za chochote kinachoendelea kwenye nyumba and anything that's going on in the entertainment industry. This is Wagala and bye.